Yes, na niko hapa kuelezea kuna stage tano ambazo mwanamke anapitia. Stage ya kwanza ni wakati wa kuvunja ungo, stage ya pili ni kwenda hedhi kila mwezi, stage ya tatu ni kubeba ujauzito, stage ya nne ni kukoma hedhi, lakini stage ya tano ni wakati wa kujifungua. Hizi ni stage ambazo mwanamke anazipitia kulingana na maisha yake na uhalisia wa maisha yake na maumbo yake. Kwa hiyo ndio maana wahanga wakubwa matatizo ya mifupa na viungo wanapofikisha miaka kuanzia 45 au 50, wanaosumbuliwa na matatizo ya mifupa ni wanawake. Wanawake wanaongoza kusumbuliwa na changamoto za kiuno kuuma, miguu kuwaka moto, joint sijui kuuma, kushindwa kuchuchumaa, kuhisi ganzi na kushindwa kutembea, kwa sababu anakuwa amepitia hizo stage. Na kwa nini hizo stage anapitia? Anapokwenda hedhi kila mwezi kuna damu nyingi sana anapoteza, kuna madini mengi sana anatoka. Anapojifungua kuna damu nyingi sana inatoka, kuna madini mengi sana anapotea. Lakini pia anapobeba ujauzito, kile kiumbe kinachokaa tumboni mtoto madini anafyonza kutoka kwenye mifupa ya mama kwenda kwa mtoto kwa ajili ya kujenga mifupa, meno na kadhalika. Lakini pia wakati anakoma hedhi, ile hedhi ya mwisho inakuwa ina flow damu nyingi sana. Kwa kuna wakati nafikia hatua madini ya calcium pamoja na zinki yanatoka mengi zaidi. Kwa hizi ni stage tano ambazo mwanamke anapitia. Kwa nini afanye? Anatakiwa atafute, nimpatie virutubisho ambavyo vitaenda kuimarisha mfumo wake wa madini, kurudisha yale madini yaliyopotea kupitia mfumo katika kupitia hizo stage tano, lakini pia kuimarisha mfumo wake mzima wa kinga yake ya mwili. Karibu sana wewe mwanamke, nikusaidie.